DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameelekea Mashariki ya Kati Jumatatu leo kujaribu kutafuta makubaliano mapya ya kusitishwa vita katika ukanda wa Gaza. Umoja wa Ulaya watahadharisha juu ya hatua za kusitisha ufadhili kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina la UNRWA. Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anatafakari kumfuta kazi mkuu wake wa majeshi na viongozi kadhaa serikalini. Habari kamili. Ukanda wa Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anaelekea Mashariki ya Kati leo Jumatatu katika ziara nyingine ya kujaribu kutafuta makubaliano mapya ya kusitisha vita kati ya Israel na kundi la Hamas. Vita bado vinaendelea kusini mwa Gaza. Kabla ya ziara hiyo, mwanadiplomasia huyo wa ngazi za juu wa Marekani amesisitiza haja ya kushughulikiwa haraka suala la mahitaji ya kibinadamu katika Gaza baada ya mashirika ya msaada kutahadharisha mara kadhaa kuhusu hali mbaya kwenye eneo hilo lililozingirwa katika kipindi cha takriban miezi 5 ya vita. Katika ziara yake hiyo ya tano katika Mashariki ya Kati, Blinken anatarajiwa pia kwenda Saudi Arabia, Israel, Misri na Qatar. Brussels. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ametahadharisha kuhusu hatua ya kusitisha ufadhili wa kifedha kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA. Borrell amesema kuchukua hatua hiyo sio sawa, lakini pia ni hatari. Shirika hilo la msaada la Umoja wa Mataifa linadaiwa kwamba wafanyakazi wake kadhaa walihusika katika shambulio la Oktoba 7 wakiwa upande wa kundi la Hamas dhidi ya Israel. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Umoja wa Ulaya amesema kulikatia ufadhili shirika hilo kutasababisha kuyaweka hatarini maisha ya maelfu ya watu. UNRWA ndio shirika kubwa linalotoa msaada wa mahitaji muhimu kwa zaidi ya watu milioni 1.1 katika ukanda wa Gaza wanaokabiliwa na mateso kutokana na janga la njaa na mlipuko wa magonjwa. Shirika hilo limesema litalazimika kusitisha shughuli zake mwishoni mwa mwezi huu ikiwa halitopata ufadhili. Nchi kadhaa za Magharibi zikiwemo Ujerumani, Marekani, Uingereza na Sweden zimesitisha msaada wake wa kifedha kwa shirika hilo. Kiev. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema anatafakari uwezekano wa kumfuta kazi afisa wa ngazi ya juu katika jeshi la nchi hiyo Jenerali Valery Zaluzhny. Rais Zelensky amekiambia kituo cha televisheni cha Italia Rai katika mahojiano yaliyorushwa jana Jumapili kwamba anafikiria kuchukua hatua hiyo kama sehemu ya mpango mpana wa kuelekea mwanzo mpya nchini Ukraine. Tangazo la kiongozi huyo limeishtua Ukraine na kusababisha wasiwasi kwa washirika wa nchi hiyo iliyoko vitani na Urusi. Katika ufafanuzi aliyoutoa kupitia mahojiano hayo, Rais Zelensky pia ameweka wazi kwamba hafikirii tu kufanya mabadiliko jeshini, bali anataka pia kuwaondoa viongozi kadhaa walioko serikalini. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya ndani ya Ukraine na nchi za Magharibi, wiki iliyopita rais huyo alimuomba mkuu wa majeshi Zaluzhny ajiuzulu, lakini jenerali huyo alikataa. Rais Zelensky amekuwa katika mvutano kwa muda na jenerali wake huyo. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Islamabad. Nawaz Sharif aliyewahi kuwa waziri mkuu mara tatu nchini Pakistan atashiriki uchaguzi mkuu siku ya Alhamisi akiwania nafasi hiyo kwa mara nyingine. Mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 74 ambaye wafuasi wake wanamuita Simba wa Punjab anakiongoza chama chake cha Pakistan Muslim League Nawaz PML-N kupata ushindi kwenye kinyang'anyiro hicho katika taifa hilo lenye wakazi milioni 240 na lenye nguvu za kinyuklia. Aliwahi kuhukumiwa kwenda jela miaka 10 mnamo mwaka 2018, wiki tatu kabla uchaguzi, baada ya kushtakiwa kwa makosa ufisadi na kuzuiliwa kushikiliwa nafasi yoyote ya umma. Nairobi. Umoja wa Afrika umeitaka Senegal iitishe uchaguzi wa rais haraka iwezekanavyo.
Tamko la Umoja wa Afrika limetolewa siku chache baada ya rais wa Senegal Macky Sall kutangaza kuchelewesha kwa muda usiojulikana uchaguzi huo uliokuwa umepangwa kufanyika tarehe 25 mwezi huu. Senegal haijawahi kuchelewesha uchaguzi wa rais, na hatua ya Rais Macky Sall aliyoitangaza Jumamosi imeitumbukiza nchi hiyo katika hali ya wasiwasi, huku baadhi ya wapinzani na mashirika ya kiraia wakiita ni mapinduzi ya katiba. Jana usiku, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat alitoa tamko akisema Senegal inapaswa kuitisha uchaguzi haraka iwezekanavyo utakaofanyika kwa njia ya uwazi na amani. Bunge linatarajiwa leo Jumatatu kujadili pendekezo juu ya kuitisha uchaguzi huo tarehe 25 ya mwezi Agosti na kumwacha Rais Macky Sall kuendelea kuwa madarakani hadi mrithi wake atakapopatikana. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari kutoka DW Bonn.